Hizi nondo wamelaza, hakuna nondo iliyosukwa hapa. Na meneja, bahati mbaya sana, bahati mbaya sana,
Meneja, msikilize mkuu anachoongea bwana.
bahati mbaya sana, hii barabara unakumbuka tulikuwa tulete mwenge hapa,
Kumbuka
lakini ilikuwa ni mwezi wa 7, mkasema maji yamejaa hapa na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Ila sasa hivi tangu mwezi wa 7 wote huo kipindi cha ukame, sasa hivi mvua zinaanza, maana yake hapa hii tatizo watu hawatapita hapa, na ndio mnaweka vifusi. Lakini nsije nikakuta eti kifusi kimesababisha watu wasipite hapa, maana mvua inaanza ndio mnakuwa bize kuweka vifusi hivi, na sijui mtashindilia lini, mtatawanya lini. Hiyo tuelewane. Na ilikuwa shida ni nini? Kwa nini ulikuwa unaitwa TAKUKURU huendi? Ulikimbilia
tulikuwa na kikao Dar es Salaam, sio kwamba nilikimbia.
kikao kilikuwa lini?
Tarehe 10 tulitoka nani tarehe 12.
Ukarudi lini?
Tukarudi Jumapili.
Tarehe ngapi?
Kwa tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 18, 17.
18.
Leo tarehe ngapi? Sasa hiyo ina excuse. TAKUKURU ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
Kama wiki moja hivi.
Eh?
Wiki moja.
Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia, kulikuwa kwenye majukumu ya kazi.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu, kaambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyie.
Hapana, sio.
Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nampigia simu hapokei. Ndio alijua kwamba kuna ziara kwa wake, nilimtumia na message.
Kwa manager wewe sikiliza.
Ndio.
Tena ujitahidi sana.
Sawa.
Sitaki vita na wewe.
Sawa.
Barabara hii tusije tukakuta imekwama hapa, watu maji yamejaa kwa sababu ya wewe na huyo mkandarasi wako. Hiyo habari hatutakubaliana nayo. Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Kukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo hatutakubaliana nalo. Kwa nyinyi fanyeni kazi, tusije tukakuta gari imekwama au mwananchi ameshindwa kupita hapa. Na yeye yasema wananchi hawa, nyinyi wakati hawa wanaitukanisha serikali, nyinyi mpo huko mbali kuu mnakula maisha, wala hamjui nini kimetokea huko. Kwa na hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Na huyu mkandarasi nasikia barabara zote anapewa yeye. Sasa najua wewe hutoi barabara. Das, mwandikie rasi barua kwamba huyu mkandarasi huyu kwanza hapa tusije tukamsikia.
Naam. Sawa. Sawa.
Barabara zote anatukanisha serikali na wananchi. Ukienda ile barabara inaitwaje ile, ukitoka Usagara kwenda Kagera, ile barabara hakuna kitu kilichofanyika. Baada ya kuhamisha mwenge kutoa hapa tupeleke kule ilishindikana, lakini mpaka sasa hivi pia hakuna kilichoendelea. Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemia, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka, kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara imelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa.
Sawa.
Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi, yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe mwandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Nimelipokea. Sawa.
Makandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii. Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Sasa unaweza ukamsumbua huyu manager, kumbe na yeye hana namna, lakini na wewe una uzembe wako mwingi tu. Unao vijana pale, aidha huonekani ofisini au una shida gani? Sasa hao vijana kama unashindwa, wanakushinda, waripoti kwenye mamlaka zako. Hapa hii barabara baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara. Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno.
Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu, wapekue popote, yani stage by stage, pitia barabara zote hizo nilizokutajia, yani asikubabaishe mtu. Na wewe wakati wanakutafuta unasema unasafisha bastola yako, umenunua mafuta, unasafisha bastola, atakaye kusogelea aidha ujiue wewe au upige mtu risasi. Nani OCD, hiyo bastola mumnyang'anye, afate taratibu upya za kumiliki silaha. Sio nidhamu ya mtu anayemiliki silaha anatishia watu. Mimi sina matatizo na wewe, inawezekana kabisa na upo katika tension.
Katisha
Kama hizi barabara hutoi wewe tenda, obviously inawezekana hata huyu contractor huna say naye, lakini uwe mkweli. Tukija hapa sisi tutakubomoa wewe. Inawezekana hata hujui chochote. Hata hizo hela zinatolewa kwa nini? Wanachoficha hapa ni nini sasa? Fuatilia hata hizo hela walikuwa wanatoa kwa ajili ya nini? Wanampa nani? Milioni 15 imetolewa. Na huyo kijana anaitwa Boni. Ni Boni au nani? Huyo wa TARURA.
nani Hosea.
Hosea. Yani umhoji mpaka kijulikane kila kitu. Na huyu manager mhoji nyaraka zote alizokuwa anaficha akupatie. Asipokupatia wewe niambie. Lazima tumalize hii mizozo midogo midogo. Tunakuja kuchafuka, serikali inachafuka kwa vitu vidogo tu. Mtu mmoja tu amekaa ofisini anachafua serikali. Tumeelewana bwana? Nasema inawezekana hujui, toa ushirikiano. Kamanda atakukula anachohitaji mpe.
Sawa.
Kama umekula wewe, basi wewe mfikishe mahakamani. Kama ni yeye anahusika mfikishe. Lakini muhoji, hakuna nyaraka hata moja ibaki. Kila unachokihitaji mpaka ujiridhishe barabara zote tulizokuambia. Na wewe utoe recommendation katika mamlaka zako. Huyo mkandarasi kwa yeye tu apewe barabara zote, alafu anatusumbua. Sasa hii hao wananchi tunakuja kuambia nini? Hii mvua tunaambiwa tuna El Nino. Ikimwagika leo hapa watu watapita hapa. Eti watapita hapa leo.
Sikupita.
Leo ikimwagika mvua. Alafu tuseme mkandarasi tulimpa kazi nyingi. Ni sahihi?
Sasa
Ndio tuwajibu hawa wananchi. Hizo kazi anazipewa, anajipa yeye au tunampa sisi? Na ukiona anazingua, haeleweki, andikie mamlaka zako, wamtoe mpe mtu mwingine. Alafu bahati tota bad enough. Hela zote mmeshampa.
bado karibu milioni 100.
Ukipita mitaro hiyo yote tumepita hii.
Yeah.
Hela za mitaro yote mmempa. Sasa ukiuliza mmempa kwa utaratibu gani? Ni nani au mnampa mnagawana? Sasa kwa nini alipo? Nani anaidhinisha hiyo certificate? Sio analipa kwa kazi.
Ndio.
Kwa kipande, mitaro kwa kipande fulani, mna raise certificate, mnaithibitisha analipwa. Sasa why amelipwa mitaro yote na mtaro hamna uliojengwa? Hiyo mitaro iliyojengwa itapitisha maji gani?
Hey, mambo vipi wale tunaoendelea kufuatilia mambo mazuri yanayotoka Mwanza, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nakujibu kazi iendelee. Na mimi naendelea kusukuma gurudumu la maisha na kazi kwangu inaendelea. Saluti nyingi sana kwako wewe mama yetu, kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika wewe ni mwanamke wa shoka kuongoza wananchi wengi na viongozi walioko chini yako, na tukawa na amani kama tulionayo. Tunakushukuru na tunakuombea sana Mama Samia Hassan Suluhu. Mama nakwambia hivi, ukimzingua atakuzingua, lakini usione macho yake madogo ukadhani hakuoni. Ana macho yake mazuri madogo ya kurembua, lakini anaona kwa upana mkubwa sana. Ukitaka kujua na kuona, nenda kaangalie picha zile zilizoko kwenye maofisi. Ukienda huku mama anakuona, ukirudi huku mama anakuona, ukisimama mbele mama anakuona. Mama na imani unatuona wote na sisi ni watoto wako. Okay, leo nina bidhaa mbili hapa. Ni bidhaa moja lakini iko tofauti. Ni mafuta ya mlonge na parachichi. Nenda kwenye simu yako, ingia YouTube ama nenda Google, andika faida zilizopo kwenye mafuta ya mlonge na parachichi, maajabu ambayo yako ndani ya hii product. Hapa hii tumetengeneza kwa ajili ya mtu ambaye anaweza kunywa. Kama unapata haja kubwa kwa shida, tumia mafuta ya mlonge. Lakini kama pia una maradhi mengine kwenye mwili wako, ndani ya utumbo wako, haya mafuta yanakusaidia kukuepusha kupata saratani ya utumbo. Lakini haya mafuta una uwezo wa kufanya masaji kwenye mwili wako. Kama unaumwa muscles, viungo, tumia haya mafuta kufanya masaji. Haya unaweza kutumia kwenye kila kitu, kwenye kunywa, kwenye chakula, kwenye kupaka unaweza kutumia haya.
Lakini haya yana perfume kidogo ambayo unaweza sasa kupaka tu nywele pamoja na mwili. Kama unakatika nywele, kuna watu wengine akiingiza mkono akafanya hivi, nywele zinabaki kwenye kucha. Tumia mafuta ya mlonge na avocado. Ni tiba kubwa sana. Achana na mtu anakuambia sijui nini nini, sijui kitu gani, sijui kimepanda, sijui kimeshuka. Hii ni miracle kwenye ngozi na nywele. Kama mtoto wako ana eczema, pumu ya ngozi, bado una uwezo wa kumtumia haya mafuta. Haya ni mafuta kidogo, hiki kichupa ni kidogo sana, lakini kinafanya maajabu makubwa sana kwenye mwili wako. Wewe unayenitizama, nunua ya kwako leo, kama ni haya ya kunywa, kama ni haya ya kupaka, katumie. Watu ambao wana dalili za kupata vipara, tumia haya mafuta. Wanawake tunaopata fungus, jipake, jisugue na haya mafuta sehemu zako za haja ndogo. Wewe unayewashwa kichwani kwenye mba, unahisi una mba, tumia haya mafuta. Nywele zako nyepesi, tumia haya mafuta. Ni uchaguzi wako, utumie haya ambayo unaweza kunywa au utumie haya ambazo unaweza kupaka peke yake. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, mimi niko gado, natumia mafuta ya mlonge na avocado. Ngozi yangu ni nzuri, natumia kwa wakati ambao mimi nataka. Haya mafuta mimi, hizi nywele mnazoziona zinakaa hapa kichwani miezi 4, nimesuka. Kwa hiyo ninachokifanya, napaka mafuta yangu ya avocado, ninaoshea shampoo tunazotengeneza sisi wenyewe za mint, basi nywele zangu huwezi kuniona nafanya hivi. Ni aibu sana unakuta mwanamke anafanya, anajikuna mara anaingiza vidole, ni aibu kubwa sana. Lakini pia usipotumia vitu vizuri, nywele zako zinatoa harufu ya jasho. Kwa hiyo paka mafuta haya kama ni kipindi cha kusafisha nywele, kwa sababu mi sipendi sana kusafisha nywele na maji. Kwa hiyo ninachokifanya, ninatumia mafuta ya nazi na pamba. Naweka mafuta ya nazi kwenye ngozi, ninafuta kwa kutumia pamba. Ngozi yangu inakuwa safi na mimi nakuwa msafi, nywele zangu zinanukia vizuri na huwezi kuniona nikijikuna. Nywele zangu nzuri sana. Nimesukwa na wataalamu wanaojua kusuka waliosoma kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College, ambao kwa sasa wako karibu na chuo cha Mount Meru, wako pale na walimu wao wawili ambao ni wajuzi zaidi. Kwa hiyo wanakuchangia kichwa hiki. Nimesukwa na watu 6. Masaa 8 nimemaliza kusuka kama unavyoziona nywele zangu. Karibu my dear.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.